Neighbors
Iko sawa. We have the Green Westlands Association membership.
Okay, hiyo ni association, lakini sasa neighbors.
Hiyo ni association.
Unajua neighbors ni kama watano tu.
So for real, let me tell you, we are aware of this place.
Yeah.
I'm not trying to disregard you, but just show us the right channel.
I know. Yes. Yeah.
And sisi tuko sawa.
Alafu mpandishe
Jamaa yangu pale akikuwa na shida pale, gari zake zikimwagikiwa na nini, anajua atakimbia wapi. Like, because you see, akienda kwa chief, chief atamwambia sasa bwana, mimi nakusaidiaje?
Yeah.
Twende hao jamaa nitakwambia. You get, but in real sense, his tenant is going to suffer some damage sababu ile gari amepaka rangi na iko na simiti is to be paid.
Yeah. Yeah. Yes.
Itahitaji kupakwa rangi tena. You just show us the right channel. The other things I think we can coexist because you know the universal problems. Zenye pipe ikipasuka, you can just come, they can be sorted out. But when real problems come, say vitu kama zenye zinahitaji pesa, because you see pikipiki ya one of the bodaboda guy ikiangukiwa na mawe, you cannot approach a foreman akusaidie. Hey, as bodaboda nao pia wanafaa kuangalia, hey, by the way, how will I get paid?
Yeah.
Pikipiki yangu nimeweka hapa nje. There are proper procedures, and I think these are some of the issues which need to be addressed. Zenye hata chief, I believe by now, anajua tu nyinyi. If you introduce him to the right personnel, hata akipatwa na bodaboda ama mwenye gari taxi amepark pale mbele, bahati mbaya gari ikaangukiwa na mawe ama chuma. We've had instances of those cases. So you see, ako na njia yenye anaweza advise mtu amwambie, hey, by the way, me being a representative of the area, I know someone. I can go to someone who can get assistance. But sasa chief amefunga ofisi kule, anakuja hapa kupata foreman. It will create a lot of fuss. But if there's a proper procedure, not to everyone, but say to even the authority, I think that will make some sense.
Yes.
I agree perfectly with my brother. If most of us, I think tunakumbuka sometimes back, kuna hii mjengo inatengenezwa hapa Western Road, hapo mbele. There was a guy wa lori ya kuleta mawe nini, things like that. Imagine alikuwa na reverse na jamaa yuko hapo. Hiyo safety measures inafaa iangaliwe sana kwa ni binadamu kama sisi. Unaelewa? The guy alipasuliwa kichwa in a really bad way. Unaelewa? Na huyo ni mpita njia. So it's not only the surrounding area ama wale watu wenye wako hapa ama neighbors, even ule mtu mwenye hata huyo chokora mwenye anapita pale hafai life yake iende ati because mjengo inajengwa hapa.
Yes,
Tusiangalie benefit, tuache kuangalia madhara pia. So hiyo ikuwe kitu ya muhimu sana. Thank you.
Okay, bana, my question is
Yes. Alafu pia hizi ma constructions zile tumeshuhudia kidogo zikijengwa hapa Westlands, unapata wakifanya hiyo foundation wakichimba, unaweza pata ukuta umebomoka, umeua watu, wafanyikazi wako. Ama kama haitaua hiyo time, utapata ikienda mbele kidogo pale juu imeangukia wafanyikazi. Sijui sasa ni mbinu gani tutumia pia ndio vitu kama hizo avoid.
Any other issue? Okay, nilikuwa nauliza hivi. Saa hizi barabara yetu hapa inaweza kuwa iko sawa. Kazi ikitendeka ikiendelea kuendelea, barabara itaharibika.
Narangereria iga. Edwin abarangeria iga.
Mko na mbinu gani? Mtarekebisha hapo ama mtatuachia hivyo hivyo?
Go
I think hiyo ni kazi ya serikali.
No, hapana.
Hapo.
Hapana, tunauliza hivyo kwa sababu tunataka developer tuashue atatutengenezea hiyo barabara after yeye kuharibu. Maana tukisema serikali tutakaa hivyo, barabara itakuwa imeharibika.
Hapo I think tuta raise hizo concern tupe manager mwenyewe, alafu tuna ya gani. Lakini consideration naona kitu inafaa concerning the injuries kwa site, watu kufa kwa site, maybe
Wamezunguka ng'ombe na
Mimi hata nimekuja saa hii.
kufikia na neighbors, we need to have a grievance management committee. Committee na manage injuries na happen aje kwa site, alafu nani atasort out. Sasa hiyo complaint at least ifikie mwenye inafaa ifikie, isikuwe watu wana complain lakini hivyo lazima tutapata.
The client angecontract wale watu incompetent kwa kazi, ndio unapatanga such cases. Unaona, unapata flow imefika mahali fulani, sasa haiwezi endelea. So unapata the quantity surveyor, the civil engineer, hao ndio watu wako answerable number one. Number one. So kuna ile individual responsibility ya kila professional. So it is also our hope that the client alitafuta the competent people in that space to prevent such. Kila mtu hakuna ndio, in as much as we are a community, kila mtu kuna individual responsibility. Hata hii kesi yenye boss amesema kuna mtu alikuwa anafanya reverse and everything. Si tumesema client atengeze traffic management plan kwa site, kukuwe na traffic marshal. I believe kulikuwa na traffic marshal. I want to believe that. Sasa unaona ni individual responsibility, wewe mwenye alikuwa anaendesha hiyo gari at the time, maybe kuangalia side mirror, kuangalia blind spot, unaona vitu kama hizo, because the laws ziko, wanasemanga hata Kenya ndio iko na sheria mzuri sana, shida ni hiyo implementation.
That's why inafaa kuwa like any driver mna recruit lazima akuwe ni mtu ambaye ako na uzoefu wa hali ya juu zaidi.
Exactly. Vile tu umesema ni
Manake why am I saying this? Hata mimi naweza kuwa na ride motorbike, huyo driver anachomoa gari bila kuangalia, unaona amechukua life yangu ama ya mwingine. So wale drivers wenye wanachukuliwa, wacha hii mjengo basi ikue itoe picha mzuri, unaelewa? Because most of the mijengo zenye tuko nazo for real imekuwa mbaya tena. Tunapoteza maisha, unapata hakuna kitu inafanyika, mtu amepoteza ndugu yake, amepoteza dada yake. You know, we should avoid that. Tukuwe na ile humanity. At the end of the day, tukuwe tumesave life za watu wengine, isikuwe ni madhara alafu tunasema tumeendelea, hakuna kuendelea, tunaendelea alafu wengine wanapoteza life.
That was a very unfortunate incident, but I'm sure recommendations zilikuwa hapa ndani. Unaona hata for us, for this site specifically, I have the recommendations hapa. Kama hiyo penye unasema hapa inasema the proponent will provide warning signs, traffic diversion signs and flag personnel at site entrances. The proponent should maintain clear pedestrian walkways and crossings around sites. Unaona hizo measures ziko in place. Shida tu ni hiyo implementation. Na hata ndio nimesema kwa site kutakuwa na hiyo site officer, but bado ina narrow down to the individual responsibility ya kuendesha gari.
Huku tu mama. Mambo ya nyuma. Weka tu hapo.
So it's a delicate balance, but ni mzuri pia kila mtu kufanya kazi yake vizuri. And that is why also tumediscuss hiyo mambo na grievance redress mechanism. In case kuna issue, ni wapi na wapi tunaweza report cases zetu. Even during project yes. So nimeona mmejaza jaza, maybe kama mtu amejaza unaweza msaidia hiyo.
Ndio hizi hapa.
Kuna maybe maswali kadhaa.
Mpatie tu hiyo kitu yote hivyo.
Kuna ingine sijajaza
Hiyo hajaleta, zimeisha.
I think
Kuna moja hapa mwenye hapo amejaza.
Chris, hebu lete.
na hiyo sana
I think sasa we are actually at more difficult.
hiyo najaza.
Unajua saa zingine sisi wa machiefs tunateteanga maraia. The citizens comes out good with the English. So at the end of the day project inakuja, na mimi sasa nitaongea kwa niaba ya watu na waserve katika hapa Parklands. Kuna job opportunities zinakuja ambazo zinahusu hizi za mikono, za ufundi, zingine za security, safety. Tunaweza kuwa na vijana wenye wako katika hiyo idara ya ujenzi na labda hawana kazi. In reference, tuangalie hiyo kwa sababu project inakuja na tuko na mambo mingi zenye zitafanyika katika site.
Kwamba kama nataka, for example, watu wa mkono, tuko na watu kutoka Kawangware, Kangemi, Kipsii, tunatafuta vijana wenye tunajua, chief anawajua. Nikiuliza chairman wa boda anasema huyu kijana namjua, alafu anakuja anafanya anaishi huku na anataka kazi. So that one can also help us. Watu wenye wanafanya biashara hii ndogo ndogo za smokie na nini watakuwa wako hapa. And in fact niliwaambia, I think timeline yao ya kufanya kazi, wengine wanafanya usiku, wengine wanafanya mchana. Ukipata alifanya mchana, leo pia ni Saturday. We find that disconnect. Biashara itakuwa inainuliwa, lakini tulikuwa tuna nini sana at waste management. Hiyo ndio tunapata inakuwa shida na nini na site managers. Tumeruhusu anauza kahawa hapo, hizo tumblers anaenda anatupa hapo karibu.
Finally, taking photos hairuhusiwi.
Eh. Oh, ni ya huyu.
Inakuanga tu only for community peke yake. Yeah. Just for data protection. Hiyo ni sheria.
Mtu anaweza enda akusu.
Utaenda kuweka kwa Facebook nini, hairuhusiwi.
Thank you for that.
Yeah.
Kwa sababu mtu anaweza enda aseme akusu.
Yeah.
Si ni yaani ikijengwa
Anaweza unaweza jipata kotini
Yeah.
without my consent.
itakuwa faida gani kwetu?
Yeah.
Watu watapata kazi, wewe unaweza pata kazi.
So tunaweza chukua kama huyu, this is my nini.
Huyu ako kwa ofisi ya chifu kwa maana chifu pia anatakana kuwe nazo.
Sasa umeandika
Nikishafanya hii ripoti lazima ifikie DO, chief na yeah, so lazima wajue those are my bosses.
Yeah.
So at this juncture, I think we are good. Na tunaomba hizo maneno tumesema hapa zisiwe tu zito za meeting. Let us see practical lessons. Let us see we are practicing them. We want to live harmoniously because I told you petrol station is there. We have residents who are living here, business community. And again, Kenha anaweza sema sasa barabara yetu hawa watu wamekuja wamenini. So niliongea na director akaniambia development is something that is coming positively na because it is next to nini, hapa pia inaweza kuwa junction. So tukaongea na sub county command about hii mambo ya stages and that one facilitate, and you can confirm with me, nilikuwa na meeting for na DC Barabara kumi. So those I'm trying to do some things zenye zinaweza leta sanity na zilete vitu zinafanyika mzuri mzuri, because kuishi mimi watu wangu ni hawa watu wa boda. They are the first people na wengine wan contest. Naweza piga simu kwa mtu wa boda mpaka hata saa 7 usiku na ata receive. Sijawahi pata miss call.
Hii ni ile kitu nataka itengenezwe.
Kionanga mi anakuja. So with all very many remarks, I think kama kuna mtu anaweza kuwa anataka anything be addressed yenye alikuwa anasahau, is very nini, anaweza sema tu ili tu address tu haraka haraka.
hii ni vitu zenye ziko karibu kama Kenya Power iko karibu, maji, sewer line iko. Sasa ni yeye court.
Because naona kama time imefika, tulikuwa tukue 30 minutes, tumeenda over 1 hour. Anything that needs to be addressed yenye unajua hii inaweza raise concern. Uko na plumber, uko na
Labda time keeping. Wengine wanafanyanga mpaka 24 hours kwa mjengo.
yes.
So waangalie bado time juu noise bado itasumbua watu usiku. Unajua watu wako na watoto wadogo.
Vile nilisema, license ikikuwa issued haipeanwi tu, inakuwa issued na conditions. So hiyo imecover hiyo concern yako.
Na time.
So wanasemanga during working hours. Pia nilikuwa nimeexplain in details hapo mbeleni, but imekuwa captured kwa license.
Yangu tu ni kushukuru tu kwa yale yote ambayo tumeongea hapa, lakini ningesema tu kuhusu kazi, kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusu hapa, ripoti tufikia Mr. Bwana Chief, naye kwa ground yako sawa, kuna wananchi, kila mmoja atapata ripoti.
Yeah, I think
I think maybe ku appreciate tu venye mmekuja meeting, tunawashukuru sana, mmetenga wakati wenu na kwa nzuri. Last time tulikuwa na meeting lakini tulikuwa watu wachache. Sasa the next meeting itakuwa tena next week on Wednesday. Pia tuna recommend muweze kuattend. Na tunashukuru sana. Yeah, kila kama kuna
I think also the same, najua hiyo.
You guys are busy and the fact that it's a weekend, watu mnafanya kazi the whole week, weekend ni masaa ya kupumzika, family time and everything, but mmesacrifice your time kukaa hapa for, I think it's more than an hour. So we don't take that lightly. Tunashukuru sana. Na all the concerns that zimekuwa raised during this particular meeting si za show peke yake, zitakuwa muhimu sana that zikuwe implemented hadi sisi tunasukuma zikuwe implemented. So hatuja waste time chenye imefanyika hapa, maybe hata vile boss amesema, hata bado sahii nimesimama, lakini nafikiria incident ya huyu jamaa, unaona. So maybe unaweza kuwa hapo umetoa concern, ujui hapo mbele imesaidia nani ama imeprevent incident gani imefanyika. Huyu boss ameleta pia issues zingine za safety wakati wa ujenzi, hizo mamawe nini pedestrians, unaona. So in as much as ni concern to, it goes beyond just an issue. Hata hapo mbele ina save life and all these things, unaona. So hatuja waste time, na kwa hiyo mi nawashukuru sana, na mkienda na kazi zenyu, mi naomba Mungu awabariki na wazidi kuwalinda pamoja na familia zenyu. Asante.
Asante sana. For that, on two, vote of thanks kidogo.
Yes.
Hiyo lazima tutoe vote of thanks. Unaweza simama utoe vote of thanks, then chairman amalize na tusikie kutoka kwake, alafu ndio tumalize na maombi.
Okay, amjambo tena. Yes. So mimi langu ni kushukuru, manake kwanza chief, najua uhusiano mzuri, a good relationship inaleta amani, inaleta baraka pia. So kutuita pamoja hivi inaonyesha kuwa kweli unatuamini. Haungetuita tu just like that. Yeah. Our brothers, we really appreciate for your concern. Because at some point labda hii mjengo mnaweza mkasema mko na pesa mingi, you can't do without us, na mngekuja muanze kazi bila hata kuita vitu kama hizi, but because you value life, that's why you guys you are here. So we really appreciate that. And for the other people wenye wako pale nje pia tunaomba ule mtu hana job apate ajira. Yeah? Juu nyinyi ndio mtapeleka haya maneno.
Hello.
Hao watu wanauza hizo masmoki nini, usikuwe mtu anatoka labda huko mbali Mathare akuje huku aache mtu wa Deep Sea.
Nakuja. Mwambie ningojee kidogo kwani
So mconsider watu wa hapa karibu. Tuko na vijana wengi wako jobless.
nakuja sasa hivi.
Tunapata nakwambia nipatie 20 bob sijakula for 3 days, 2 days. Ukisaidia mtu kama huyo, hata Mungu pia atafungua milango upande mwingine. So langu ni kuwashukuru ndugu zangu kwa kutenga hii muda kukuja. We really appreciate. Thank you so much.
Chairman.
Nawasalimia tena, mjambo.
Jambo.
Ile nataka kusema, nashukuru Mungu ni kwa sababu ya umbali ambao tumefikia. I want to appreciate also the developer kwa sababu ya what you are doing, something that is touching lives, the community and causing development, na kwa sababu ya kuwa na maono ya kuleta maendeleo katika hii eneo letu. Tunaona tunaendelea kupanua mawazo, tumekutana na watu wa neema, hatungejuana. Bwana Chifu, tumeanza kuwa na ushirikiano ambao ni wa karibu, majirani tumeanza kuwa na uzoefu wa kuwa at least na uhusiano ambao ni mwema. So tunataka kushukuru kwa ajili ya mambo yote, wote ambao wamepata kusacrifice hata kuacha shughuli zote na kushirikiana mahali hapa. Mbarikiwe sana na tuendelee kuwa na huo moyo wa umoja. Barikiweni sana.
Asanteni sana. Saa zingine pia unaweza ona mtu ako karibu na village elder wangu anaweza acknowledge that. So before we go to prayers, na nitapatia village elder huyu, unajua mjui wengine mmenini vizuri kweli, mmevuka mpaka border. So karibu sana mzee.
Okay, kwa majina niliwaambia na naitwa Elder Wafula Samson. Kwangu ni hapo tu, hapo ng'ambo. Na elder mwenzangu tushakutana kwa mikutano mingi, chief mingi. So for me I appreciate my brothers here, tumefanya nao kazi. So leo wameniambia cross hapa ukuje.
Na kazi. So I appreciate you so much, muwe na huo moyo na tuendelee kushikana. Chenye kimenipendeza sana kuona wenzangu bodaboda riders wanapenda chief. Chief, hao watu wanakupenda. So mandugu zangu, wewe tushawahi kutana, hata ushawahi nibeba, ndio? Yeah. So tushikane hivyo hivyo, tusiwe ati bodaboda tunaenda mahali penye kuna mikosi ama yani kupigana peke yake, tunakuja sasa kama mahali kama hapa ya maendeleo. Sasa asante sana, mbarikiwe.
Habari yenu tena. Mimi sitaongea mingi sana, niwashukuru wenye wamekuja hapa. Sauti yangu sauti kabisa, sitoi sauti mzuri. So nimewakaribisha wote, tuko pamoja na chief na machairman wote kwa hii area. Mudumishe tu amani na usalama na security. So sisi vile tuko hapa kusaidiana kubwa without us here the securities and chief. Mimi kama village elder kwa hii area ningeomba all the tuseme reports sometimes unajua vitu kama mtu ameumia, sisi tutakuja hapo na chief na machairman na securities. So rely with our assistant chief because yeye ndiye hapa kwa hii area, kila kitu reports utaweza kuinteract because mimi nikiwa hapo kwa ofisi utaniambia Mesh, kimbia huko, nasikia kuna kitu hapo, mimi nitapelekea report, mimi sitakuambia, lakini yeye ni mkubwa wangu, mimi nitaenda kwake na yeye mwenyewe ni rely na yeye so that even a token friend, we have been working bila pesa, tusaidie kwa hiyo ofisi yetu, at least utu motivate kwa hii kazi yetu, because with that vile watu naiona hapa, sisi ndio security yao sisi. So rely with our chief so that hii mjengo endelee smooth. Hayo tu. You are all welcome.
Thank you so much. We don't finish much. I want to say thank you for each and every one of you. Tunaitengeneza kazi. Thank you. Thank you that hiyo kesho na next time pia tutakuita tafadhali, kwa sababu minute. So tutafunga kwa maombi kwa mmoja wetu. Funga kwa maombi.
Sasa tuombe. Ama uko na kofia utoe. Asante Mungu, tunakushukuru, tunaliinua jina lako kwa mkutano wa leo. Umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi. Tunasema ni asante, uinuliwe na uabudiwe. Sisi sio wazuri sana kuliko wale wa mgonjwa, lakini umetuneemesha kuwa mahali hapa. Mkutano huu nauweka kwako kuanzia mwanzo, ili ya kwamba tulianza tukiwa pamoja na wewe, wale walikuwa na tumeona mwisho mzuri. Asante Mungu wa mbinguni. Tunapoondoka mahali hapa, enda na kila mmoja, enda na chief na wakubwa wote kwa mahali hapa, na sisi wanaboda ukatulinde. Tembea nasi tuonekanie katika kila jambo, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Muombe kikombe ya chai, watu wakunywe chai.
Shetani huko kwa njia.
Hiyo lazima tutaomba.
Done. Eh?
Yes.
Lakini tuko pamoja.
Sana sana.
Kuna mtu anaenda ananiita pale kwa chai kama na kama hujui. Wewe Jabro, wacha nione kijana hapo hapo.
Chairman, acha nipige mtu tuongee naye nikuone kidogo.
Yeah.
Riders wangu.
Kuja hapo kwanza. Umeniweka kwa moto mbona? Mbona umeniweka kwa moto?
Niweke kwa moto.
Okay.
Unajua hata mimi nimefika stage na watu wameenda huko, mimi nikakuja mbio.
Unajua leo nimekula hiyo kitu.
Eh?
Nimepoa basha.
Eh.
Ndio hii.
Ndio umesikia poa.
Ya ile siku.
Ya jana ndio hii.
Oh, jana tena ulifanya?
Huko nini?
Si jana ndio nilifanya juzi waliniosha. Juzi nilifanya 14 sikupata. Na wameniambia nikichapa vizuri mafuta nitapata full tank.
Ukafanya 20. Eh.
Eh, si ulichapa
Sasa wewe ndio utapata
Either Monday ama Tuesday.
si hata huyu.
mafuta, wewe ndio utapata.
Eh? Nataka.